Zitakuwa bayana siri.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yenu tena niendelee kumrudishia Mungu utukufu mwingi kwa ajili ya siku za baraka anazotupa kila itwapo leo, na leo ametupa siku nyingine tena ya baraka. Ndugu zangu viongozi wa dini, nianze kwa kutoa shukrani nyingi kwenu. Kwanza kwa kupokea wito ambao nafahamu wito huu haukuwa wa muda mrefu, umekuwa ni wa muda mfupi, lakini kwa kututhamini na kuthamini mkoa wetu wa Dodoma na kuthamini serikali yetu mkawa tayari kutuitikia. Tunawashukuru sana sana sana. Shehe, tunashukuru sana mwenyekiti kwa kazi nzuri na katibu tunawashukuru sana. Najua nyie ndio mmeweza kuratibu, hata hawa watu wameweza kuona sababu ya kuja pamoja na muda huu mfupi. Lakini kipekee kabisa niendelee kuwashukuru jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwa mkoa wa Dodoma. Nimefika Dodoma mwezi wa 8 mwaka 2022, mwaka jana. Nilipofika tu nilikuta zile harakati za sensa zimepamba moto. Na nakumbuka mwenyekiti, nilikuta mna kikao cha kupeana hamasa ya kuhamasisha juu ya sensa, mkanialika. Haikuwa rasmi, lakini niliona jinsi ambavyo mko tayari kushirikiana na serikali, lakini jinsi ambavyo mko tayari kuhakikisha mkoa wetu wa Dodoma na nchi yetu ya Tanzania vinakuwa na amani na utulivu, lakini pia vinakamilisha majukumu yake kadiri tulivyoyapanga. Jambo hili ni la hekima, ni la busara, lakini linaonyesha utashi mkubwa na utayari wa kutaka amani katika nchi yetu ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Lakini tumeshakutana na nyie mara kwa mara kwenye vikao mbalimbali, na kikao cha mwisho tulichokaa viongozi katika ukumbi ule ulio katika jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma pale, moja ya maazimio nakumbuka mwenyekiti ilikuwa ni kufanya maombi ya kuombea taifa na kuombea viongozi. Sasa kabla hatujafika kule, ikaonekana limetokea jambo ambalo ni muhimu pia tukakutana ili tuliweke mikononi mwa Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa kwa sababu ametupa bahati na baraka ya pekee kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunafahamu jambo la muungano, jambo la umoja limeongelewa katika vitabu vyote vya dini. Jambo la kupendana na kushirikiana limeongelewa katika vitabu vyetu vyote vya dini. Nilikuwa sijui sana upande wa Qur'an, lakini bahati nzuri mwezi huu niwashukuru sana. Ule ukarimu na kushiriki shiriki nikajifunza mambo mengi. Hata baadhi ya mambo yaliyoandika kwenye kitabu kile ambacho nakumbuka niliyasema tukiwa Kondoa, na nakumbuka hadi leo yale maneno kutoka juzuu ya 4, ilikuwa sura ya 3, aya ya 103. Nimeshika mpaka leo kichwani ikiwa inaongelea kupendana na mambo ya namna hiyo. Na hiyo alisema Mtume Muhammad kuwa hata adui zetu tupendane nao. Takbiri. Lakini upande wa Kristo nafahamu huo ni wimbo pia wa upendo, kushikamana, umoja na kupendana. Sasa yote haya yameandikwa kwenye vitabu vyetu, lakini bahati nzuri sana nchi yetu imekuwa inadumisha upendo, amani, mshikamano katika historia zaidi ya nchi nyingi duniani. Tanzania imepata sifa hiyo. Lakini mwanzo huu haukutokea kwa bahati mbaya, ulitokana na utashi wa watangulizi wetu, viongozi wetu ambao mmewasikia mmeweka hapa kwenye maombi, waliosema hebu nchi mbili hizi ziungane, Tanzania na Tanganyika na Zanzibar ziwe nchi moja, tukapata Tanzania. Muungano yako maeneo mengi duniani yameungana, lakini sisi wote ni mashahidi, miaka ya karibuni muungano mwingi unavunjika. Nasikia wanasema jamani, walioungana huko hawapo, sisi utashi wetu hautuongozi, sisi tutengane. Lakini Tanzania wote tumekuwa tukiongea.
Muungano una thamani kwa kila mmoja wetu, ni wa muhimu tuuendeleze, tuuimarishe, na ndio maana tunashuhudia mpaka leo muungano huu wa nchi yetu ya Tanzania ni imara, unaendelea kuwa na mshikamano, unaendelea kuwa na umoja, unaendelea kuimarika kila itwapo leo. Yawezekana tukajisifu sana kuwa sisi ni majasiri, ni watu wenye utashi mkubwa kuliko nchi nyingine duniani kweli, lakini kikubwa ni kwa sababu mko watu mnaendelea kuombea jambo hili katika nchi yetu ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana. Sisi kweli tunajua tunao viongozi. Bahati nzuri pia hata marais wetu kuanzia ulipoanzishwa muungano miaka 59 uliopita wamekuwa wakiendelea kuimarisha. Kila kiongozi anayekuja anaendelea kusema hebu tuendelee kuimarisha muungano. Jamani, ili tuimarike vizuri, tupunguze hili, tuongeze hivi. Wanakaa mezani wanakubaliana, hili linaondoka, hili linaongezeka. Siku hadi siku tumeendelea kuimarisha muungano mpaka leo tunapoongea, muungano kwa kweli uko vizuri sana. Wazanzibari wako hapa, Watanzania bara wako kule, na kila mtu akiishi anajiona na amani na furaha, wala hajisikii kuwa ni mgeni anapokuwa kwa mwenzake, na kila siku tunaendelea kujiona ni wamoja. Kikubwa ni kwa sababu pamoja na mipango na mikakati na sheria na taratibu tunazojiwekea kama serikali na sera nini, lakini Mungu ameweka mkono wake katika muungano huu ambao mkono wa Mungu umetokana na maombi ambayo mmekuwa mkiyafanya kwa ajili ya nchi yetu. Ndiyo maana tukasema hata leo nchi yetu inatimiza miaka, muungano wetu unatimiza miaka 59. Tulipewa maelekezo na serikali, Rais kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa tufanye maadhimisho ya kusherekea maadhimisho ya muungano kwa ngazi za mikoa, haitakuwepo kitaifa, kuanzia tarehe 17 mpaka 26 kuwe na matukio mbalimbali yanayoonyesha tunaendelea kuimarika katika muungano, tunaendelea kufurahia muungano tulionao na umoja wetu, lakini ionyeshe kuwa muungano wetu bado uko imara. Sasa kazi hii tuliyowaitia nyie ni mojawapo, na hatukuwaita kwa bahati mbaya, tuliwaita kwa sababu tunajua mnao mchango mkubwa, lakini dhamira zenu pia zinasema muungano wa Tanzania lazima uendelee kudumu. Na mimi nimechelewa kidogo, lakini kwa kiasi hiki nilichosikia tu masala hizi tatu nilizozisikia, nikasema nafikiri huko mwanzo nimekosa mambo mengi zaidi. Na kila neno nasikia tu kusema amina na iwe hivyo, amina na iwe hivyo, na iwe hivyo, kila neno lililokuwa linatamkwa. Kwa hiyo ni imani yangu hata maombi ya leo yanaendelea kuimarisha muungano. Mwenyezi Mungu anasikia tukimuomba, na unyenyekevu ambao tumeonyesha hapa katika maombi, ninayo imani kubwa kuwa muungano wa nchi yetu utaendelea kuimarika zaidi na zaidi. Kwa hiyo na sisi leo tumeimarisha, tumesherehekea maadhimisho ya muungano kupitia kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuweka muungano wetu imara, lakini kuendelea kumuomba aendelee kutoa hekima, maarifa, utashi, busara na utayari wa mioyo ya watu kuona muungano ni kitu cha thamani kama vitabu vyetu vya dini ambavyo vimesema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niendelee pia kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na yeye anayo historia kubwa sana ya muungano. Historia si tu kwa sababu ni rais, lakini Mheshimiwa Rais ameshika nafasi mbalimbali katika historia yake ambazo zimegusa moja kwa moja majukumu yake ya kila siku katika kuutetea na kuusemea muungano. Moja ninalolikumbuka alipokuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, ilipokuwa inajadiliwa wakati wetu, watu wanasema tunataka katiba mpya, tunataka katiba hivi. Mheshimiwa Rais alipopata bahati ya kukaa pale kwenye kiti, mambo ya muungano yalikuwa ni kati ya ajenda kubwa ambayo ilikuwa inaongelewa pale. Lakini wakati wote alisimama akitetea kuwa muungano huu lazima udumu, hata katiba yoyote itayokuja lazima iendeleze swala la muungano. Bahati nzuri akateuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiwa makamu wa rais, ile nafasi ni moja ya majukumu yake katika wizara ile ya kusimamia muungano. Akiwa madarakani pia ameweza kutatua kero nyingi zilizokuweko Ambazo zilikuwa ni vikwazo au kero katika muungano. Bahati nzuri alizipunguza sana katika kipindi chake, tena akapata bahati ya kuja kuwa rais wa nchi. Ameendelea kusisitiza na kusimamia maslahi mapana ya muungano wa nchi ya Tanzania. Na nafikiri katika kipindi muungano umeimarika, na sasa inawezekana umeimarika zaidi na zaidi. Hakuna sisi bara tunakifanya bila kualika wenzetu wa Zanzibar. Hakuna Zanzibari wanakifanya bila kutualika sisi wa bara. Mimi wiki iliyopita nilikuwa Zanzibar na nilienda kule kwa sababu kulikuwa na uzinduzi wa matokeo ya sensa ya awamu nyingine ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mgeni rasmi, lakini wakasema hapana, lazima tualike wakuu wa mikoa wawili toka bara washiriki. Hiyo ni kuendelea kusisitiza kuwa sisi tumedhamiria muungano huu uendelee kuimarika na bila kuyumba. Kwa hiyo sasa hivi la Zanzibar, la bara, la bara, la Zanzibar, sisi ni kitu kimoja. Na sisi niendelee kuwaomba tuendelee kusimama imara kusemea muungano huu. Yawezekana watu wao wanauliza maswali mengi, faida yake nini? Yaani kuna mambo mengi. Lakini sisi huku kwenye neno la Mungu huwa wanasema ni heri ukubali kupokea kama mtoto mchanga. Kuna vitu hutakiwi kuwa na maswali mengi, mradi unajua manufaa alikisema yule unayemwamini, wewe endelea kukubaliana nacho. Ukiona hujui faida, basi wafuate wale wengine waliotangulia, kwa sababu wanaijua hiyo faida. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jingine ni hili la kuombea viongozi wetu na nchi yetu ambalo pia mmelifanya. Uimara wa nchi yetu unatokana na hekima na maarifa kweli ya binadamu walionayo na utayari na mioyo yao ya unyenyekevu. Bila maombi yenu viongozi wetu watapata wapi hekima? Watapata wapi busara? Watapata wapi maono makubwa ya kuipeleka nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu? Yote hayo ni kwa sababu viongozi wa dini mmesimama imara. Na mimi nashangaa Mungu alivyoipendelea nchi yetu ya Tanzania na hata mkoa wa Dodoma. Yaani siku zinapoendelea viongozi wa dini wanaendelea kutamani kuwa karibu na kuiona serikali ni kitu chao. Kila siku unaona yani ile shauku ya kuiombea serikali na kufahamu mambo yake na kuiweka mikononi mwa Mungu inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mkisikia nchi yetu inaimarika, ni kweli hekima zile zinatokana na yale maombi mnayofanya. Ukiona mtu ana busara ni yale maombi mnayomfanyia. Na mimi nishukuru waombaji hao wachache niliowakuta, na mimi nimetumbukizwa kule kuombewa hekima na busara. Kwa hiyo ni imani Mungu ataendelea kutuimarisha kila siku kutokana na maombi ambayo mnatuombea. Hakuna aliye mjanja peke yake bila Mwenyezi Mungu. Kila kitu kikiwa na Mwenyezi Mungu kinakuwa na baraka, kinakuwa imara. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwa maombi haya ambayo kweli mmeomba maombi mazito sana, na tutafikisha ujumbe kwa viongozi wa Dodoma wameomba maombi mazito sana juu ya huo muungano wetu, juu ya viongozi wao, lakini juu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli mnatupa mzigo, tutaendelea kufanya mambo mengi. Tushaurini mnapoona liko jambo la kutushauri, tuambieni, tuelimisheni mnapoona liko jambo la kutuelimisha, ili tufanye ile Dodoma ambayo mngependa kuiona. Dodoma ambayo inapiga hatua kubwa ya maendeleo, Dodoma ambayo ina maono makubwa ya kitaifa na ya kimkoa, sababu bahati nzuri Dodoma pia yako maono ya kitaifa. Lakini pia Dodoma ambayo wananchi wake watakaa kwa furaha na amani na kufurahia kuwa Dodoma. Najua nikisema hivi kidogo huko kwenye ardhi huwa kunaweka miguno miguno, lakini yako mapinduzi makubwa sana yanafanyika kwenye sekta ya ardhi kwa kushirikiana na wizara, kushirikiana na mkoa, kushirikiana na wilaya, kushirikiana na jiji na halmashauri. Kunafanyika mageuzi makubwa ya kuondoa machozi ya watu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine kwenye changamoto za ardhi. Kati ya vitu vilikuwa vinasumbua au vinaendelea kusumbua Dodoma, moja wapo ni hilo. Yaani changamoto zake ukiziongea ni za kila aina, mradi kuna kila mtu kaguswa, kama hajadhulumiwa kiwanja, amefanywaje, si amefanya, kila mtu ana jambo lake. Lakini tumeliona na Wizara yako majukumu wao wanafanya, kupitia mkoa yako yanafanywa na mkoa, kupitia kamishna wa ardhi na ofisi ya mkuu wa mkoa, kupitia wilaya na halmashauri, mkuu wa wilaya naye anapambana sana wa mjini na pamoja na jiji. Tuna imani kuwa baada ya muda mfupi huenda matatizo mengi yatatatuliwa ya ardhi. Hiyo ndio ilikuwa inasema inaweka doa sana mji wa Dodoma kwa ardhi hakujakaa vizuri. Vinginevyo niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa kuendelea kutupa ushirikiano mkubwa, na mimi binafsi mambo ya Dodoma ni mengi, mngekuwa nyie hamfanyi kwa kweli huko kungekufa. Maana kila siku naliona limetokea kwenye matukio ya hapa na pale, lakini nyie site mmesimama imara. Niwashukuru sana na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, tumesherehekea Muungano, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aimarishe Muungano wa Tanzania, uendelee kuimarika na kukua na kustawi, na ikiwezekana muungano huu uwe ni muungano wa mfano sio tu Afrika bali hata duniani kote. Watu waseme uko muungano nchi ya Tanzania umesimama imara, ambao hauyumbi. Wote watengane, lakini sisi hatutengani. Tuendelee kuimarika kila siku. Tuwaombee viongozi wetu, nchi yetu iendelee kustawi, kuwa kwa uchumi, kukua kwa amani na utulivu, na kukua katika kila sekta za kijamii na kiuchumi. Lakini tuendelee kuombea tena viongozi wetu kila siku, waendelee kuongezewa hekima, maarifa, upendo na utayari wa kutumika kwa ajili ya Watanzania. Sisi wenyewe tunajitahidi, lakini maombi yatatuongezea nguvu, ni kama petroli ya kutufanya twende kwa haraka zaidi. Nishukuru sana mwenyekiti, nishukuru sana katibu, viongozi wote wa amani, niwashukuru sana. Tutaendelea kuwasumbua. Hayo hayaishi. Na kutana na hao viongozi nao kidogo utafikiri tumewaajiri serikalini. Maana kila leo jamani, leo kuna kiongozi ana shughuli tunaomba, maana bahati nzuri nchi yetu siku hizi kila tukio tunatamani tuanze kwa maombi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kweli, mnatupa ushirikiano mkubwa. Lakini niwashukuru sana viongozi wote wa dini, ofisi zetu ziko wazi, mkiwa na jambo karibuni, na Mungu awabariki sana. Dodoma iendelee kustawi na kuwa imara. Dodoma iendelee kuwa fahari ya Watanzania, na Mungu awabariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.